Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana tena. Na usalimu katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo. Acha nishukuru kwa neema napata au kwa kibali nimepata mbele za Mungu ili nikasimame hapa mbele ya watu wa Mungu tukachangie neno lake. Kwa hiyo kwa muda kidogo niko hapa, ningekuomba muda wako na akili yako na nafsi yako uitie hapa kanisani, na uhakikishe usitoke vile vile ulivyokuja, maana unaweza kutana nawe siku ya leo ni siku yako. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo sasa, bila kukawia, tunaenda kwenye somo letu la leo, lakini pia bila kusahau wa viongozi ambao waliona kama ni vema basi nami kwa siku ya leo tukachangie kile ambacho Mungu ametia ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo tunaenda kufungua kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15. Injili ya Yohana sura ya 15, tunaanzia mstari wa kwanza mpaka pale mstari wa 7. Tunasoma katika jina la Yesu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kukaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. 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 Tutasimamia hapo. Kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kukaa neno lolote, kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketee. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Amen. Tunaenda kuzungumzia kwa ule mstari wa 4, mwanzo wa mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Lakini tunakuja kwa hii topic ambayo inasema uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Topic, uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Tunaposema uwepo wa Mungu ndani ya watu wake tunamaanisha nini? Tunaposema uwepo wa Mungu ndani ya watu wake tunamaanisha nini? Tunaposema uwepo wa Mungu ndani ya watu wake ni hali au kipindi ambacho Mungu anaishi ndani ya mtu. Ni hali au kipindi ambacho Mungu anaishi ndani ya mtu. Kwa lugha nyingine tena, ni hali au kipindi Mungu anatawala maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema uwepo wa Mungu ndani ya watu wake, ni hali au kipindi Mungu anaishi ndani ya mtu, yani ndani ya mtu kunaishi Mungu. Ni kipindi ambacho ndani ya huyo mtu kuna utawala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hali ambayo Mungu anafanya kazi zake kupitia huyo mtu. Ndio mahali tunasema uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu labda hajanielewa. Tukisema uwepo wa Mungu ndani ya watu au ndani ya mtu, tunamaanisha au tunasema hali au kipindi Mungu mzima anakuja anaishi ndani ya mtu. Pia tunamaanisha hali au kipindi Mungu anakuja anatawala ndani ya huyo mtu. Haijaishia hapo. Pia tunasema kipindi ambacho Mungu, yeye Mwenyezi Mungu anafanya kazi zake kupitia mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishaeleweka? Nimesema labda kuna mwingine tena hajanielewa. Nimesema hivi, uwepo wa Mungu ndani ya mtu ni kipindi ambacho Mungu anaishi ndani ya mtu. Pia ni kipindi ambacho Mungu anatawala maisha yake. Tatu, ni kipindi ambacho Mungu anafanya kazi zake kupitia mtu huyo. Mungu asifiwe sana. Acha niwape mfano. Labda hapa tuko nchi zaidi ya mbili au tatu. Acha tugusie kila nchi. Kuna mtumishi wa Mungu, sitaleta mifano ya Biblia, maana kuna mtu atasema achana na Biblia, hivi hatukuviona. Acha tuseme basi vitu ambavyo tuliona, tuliishi tukaona na macho yetu. Kuna watu wanajua Moses Kora Tanzania. Nafikiri kama Tanzania kuna mtu ambaye aliokoka juu Moses Kora. Ni kipindi cha miaka iliyopita hivi alifariki. Aliwahi kutumia huku kule Burundi nyumbani, akaja kwenye mkoa wetu kule Gitega, kwenye mkutano. Akahubiri, akafundisha. Baadaye hapo mnajua watu ambao mliwahi kwenda kwenye mikutano yake, baada ya kufundisha alikuwa anaombea wagonjwa wenye mizigo mbalimbali, make wenye kuja na tatizo wakapata suluhisho. Sasa kipindi hicho akafundisha. Baada ya kufundisha akaenda sasa kuombea wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaombea wagonjwa, watu wakapona, vilema vikanyanyuka, pepo zikatoka. Kisha sasa akaja kusema mwenye haponi saa hii anaendelea kupona, na magharibi atapona, wengine na kesho watapona. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa hivyo. Sasa nguvu za Mungu zikatoka mara hapo, zikaruka kwenye kilomita 4, zikakamata watu ambao wako na pepo, pepo zikawaangusha watu hao, wakawaleta mahali hayo, kisha wakaombewa na pepo zikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Hivi utasema huyu Petina hii anatudanganya. Hivi kweli walijuaje kama ziliruka kwenye kilomita 4? Acha niwaambie, wakati walikuwa wanaandaa kufanya huo mkutano, walienda kwa meya wa mji wakamuomba nani uwanja wa mpira, sababu walikuwa wamepanga kama watafanya hicho kiteramo ndani ya uwanja wa mpira. Sasa meya akasema mimi hapana, siwapi uwanja. Lakini kwa uwezo wa Mungu akaja kukubali. Wakati sasa mtumishi alikuwa yuko naomba, nguvu za Mungu zikaruka kwenye kilomita ile fasi penye meya anaishi. Nguvu za Mungu zikapika pepo za ambazo zilikuwa ziko ndani ya hao watu wanaishi mwa hiyo nyumba ndani ya meya, kwa mkuu wa meya wa mji. Kisha sasa wakajua ni nguvu za Mungu zimeruka, na ushuhuda huo sasa ukadumu. Uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Tumesema ni Mungu kuishi ndani ya Mungu. Tukasema pia haishi kwa kuisha, ni Mungu kutawala maisha ya Mungu. Haishi kwa kutawala, ni Mungu kufanya kazi zake kupitia mtu. Uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu Kongo hajui Mariamu? Kuna mtu Kongo hajui Mariamu? Uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Nisikia gisi Mungu alikuwa anafanya kazi zake kupitia Mariamu. Mimi mwenyewe nikashangaa. Bandugu, wewe upime ukule kule Kisha sasa siku unasema mimi sitaenda ku toilet. Baada ya wiki watakukamata ushakufa. Lakini kwa nguvu za Mungu, Mariamu aliishi miaka 24. Miaka 24. Make ni Mungu yeye alikuwa na, Mungu anajisaidia na toilet. Ni Mungu yeye alikuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia kuna kipindi Mungu akamwambia, wewe hautafanya tena tendo lolote la mwili. Mariamu alikuwa haogi, alikuwa hafanyi bloseda, alikuwa haendi toileti, alikuwa anaishi maisha ya hivyo. Sasa mimi na wewe tupime tufanye siku 3 bila kuoga, tutanuka. Mariamu alikuwa ananukia perfume. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ndani ya watu. Uwepo wa Mungu ndani ya watu. Hivi tukisema Mariamu kuna mtu amjui Kongo? Hivi tukisema Moses Kora kuna mtu amjui Tanzania? Ni watu ambao Mungu alitumia, ni watu ambao Mungu alikuja akaishi ndani yao, akatawala maisha yao, na Mungu mwenyewe akafanya kazi zake kupitia watu hao. Nishangaa, ulikuwa unaenda kwa Mariamu mbele ya kumwambia ulichokuja unakuja kumwambia, anakuambia wewe ulikuwa unasema kama utaniuliza hivi na hivi, niulize sasa. Ukafika sasa tulikuwa naye au?
Huyo ndio Mungu sasa.
Kuna ushuhuda mwingine nilisikia watu fulani walikuwa wanakuja kumtizama Mariamu. Sasa karibu yake kulikuwa kuna mto. Sasa huo mto mvua ikanyesha, mvua ikararua kitalikwa. Kwa hiyo sasa watu wakaja na gari wakapita hiyo fasi, walikuwa hawajui kama kilalo kimeruka. Sasa wakaja wakafika kwenye fasi Mariamu anaishi, wakaanza kuuliza sasa, mlipita wapi? Tulipita njia hii. Hapa hapa ndio mlipita, ndio tulipita. Wakasema kwa sasa tuwaoneshe fasi penye mlipita. Kufika kwenye mto wakakuta hakuna kilalo. Mungu anaishi ndani ya mtu. Uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho sasa ndio kitu tunahitaji mwa hizi siku. Mungu kukaa ndani yetu, akatawala na akafanya kazi zake kupitia sisi. Unaona hizi vurugu vurugu ziko duniani. Unaona hizi tatizo ambako ziko duniani. Ukosefu wa Mungu ndani ya watu wake. Kwa nini tuchukiane? Kwa nini tuuane? Kwa nini tugombane? Kwa nini tusisaidiane? Ukosefu wa Mungu ndani ya watu. Yesu akasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, na mwenye mzabibu sasa ni Baba. Akasema, sababu mweye ni matawi, hamuwezi kufanya tendo lolote msipokuwa muko ndani yangu mimi mzabibu. Na akasema sasa, nyinyi mkiwa ndani yangu na mimi pia nikaja nikawa ndani yenu, muombe lolote mtapewa. Shida tuko nayo, yeye yuko ndani yetu, lakini sasa sisi tuko ndani yake, lakini sasa yeye ndani yetu imekuwa ngumu. Sisi tuko ndani yake, lakini sasa yeye tumemutilia kikuta, na ndo tatizo zote tuko tunakutana. Na sasa tunataka kuzaa matunda. Imagine sasa mfano ni tawi ambalo limekatwa, liko chini na linataka sasa kuzaa matunda. Matunda yatatokea wapi? Matunda yanatokea kwenye uzima wa mzabibu. Kutokana na uzima wa mzabibu ndo sasa tawi nalo linakuja kupata matunda. Sasa sisi ni kama vile ni tawi limekatwa, na sasa matunda yatatokea wapi? Ni vigumu sana. Ni kama uwepo wa Mungu unaenda unaisha ndani ya watu wake. Tangu mwanzo Mungu alikuwa amependa aishi karibu na watu wake. Kuanzia kipindi Mungu aliumba mtu wa kwanza, Adamu na Eva.
Yeye Mungu mapenzi yake yalikuwa kuishi karibu na watu. Tatizo sasa, dhambi ikaja ikatenganisha mtu na Mungu. Mungu akawa vile anaenda mbali na mtu. Lakini neno la Mungu linasema kama vile dhambi ililetwa na mtu mmoja, ndio vile tena ufalme wa mtu nao ukaletwa na mtu mmoja. Yesu alikuja kurudisha ule ukaribu wa watu na Mungu. Na ndio maana sasa neno la Mungu linasema hivi, Yohana 1:12, yeyote aliyempokea alipewa uwezo wa kubadilishwa mtoto wa Mungu. Hakuna gisi yoyote, hakuna namna nyingine tena kwa mtu mtoto wa Mungu. Hao watu wote mnaona ni watu wa Mungu, lakini kuwa mtoto lazima uzaliwe. Mimi ni mtoto wa baba na mama sababu walinizaa. Kila mtu hapa ni mtoto wa wenye walimzaa. Hakuna gisi ya kuwa mtoto bila kupitia kipindi cha kuzaliwa. Na mtu ili awe mtoto wa Mungu lazima apitie hicho kipindi cha kuzaliwa. Mtu ambaye hajaamini Yesu Kristo kama Mwokozi na maisha yake, huyo ni mtu wa Mungu, hajawa mtoto. Na ufalme wa Mungu sasa ni wa watoto. Na huu uwepo wa Mungu ndani ya mtu ni kwa watu ambao walipokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nasema Moses Kola, nikasema Mariamu. Hivi mtasema kama Barundi tulisahau? Acha basi tuende Burundi napo. Burundi, acha niseme mtu ambaye anaishi leo. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Chris Ndikumana. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Chris Ndikumana. Sio pastor, sio bishop. Hana kazi yoyote kubwa ya kutamani kanisani. Ni mtu wa Mungu kama mimi na Kambi, kama mimi na wewe, kama mimi na wewe. Lakini Mungu alikuja akaishi ndani yake. Anaomba kisha anatuma ujumbe, unasikia maombi yake, yeye yuko Bulaya, wewe uko Bulaya, unatia imani, unapona. Uwepo wa Mungu ndani ya watu wake. Nishasikia ushuhuda wingi, mtu ambaye alikuwa na miaka 60 na ngapi? 63 akazaa. Nikasikia mtu mwingine ambaye alikuwa ameenda hospitalini kutunzwa, wakamtoa trompe. Kuna watu wanajua trompe hapa. Wakazichomoa wakazitoa. Sasa daktari akamwambia vitu vya kuwa na mtoto, yani usahau, yani na kichwa ufute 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 kabisa, haviwezekani. Sababu ndo sisteme moja ipo ya kupata mtoto kupitia maombi. Mama huyo alikuwa ameolewa akawa ndani ya ndoa miaka 24. Baada ya hiyo miaka 24 mama akapata mtoto na trompe wamezichomoa. Mtoto alipatikana aye. Mungu ambaye anaishi ndani ya watu wake anafanya kazi zake. Kama kuna kitu tunahitaji mwa hizi siku, kuchukua maisha yetu tukampa Mungu. Na hakuna kitu chochote Mungu anataka kwako. Mungu hana shida na hela yako. Mungu hana shida na gari yako. Mungu hana shida na chochote kwako. Mungu anachotaka kwako ni wewe. Mungu anachotaka kwako ni wewe. Vingine vyote viliopo duniani ni vyake. Mali na fedha ni za nani? Zaburi 24. Dunia ni ya Mungu na vitu vyake na vitu vyote ambavyo viko duniani vyote ni Mungu. Anachotaka ni wewe. Anakutakia nini sasa? Anataka maisha yako yeye ayaishi. Anataka maisha yako wewe ayatawale. Anataka afanye kazi yako kupitia wewe. Na akifanikiwa kwa jambo hilo, sisi wote akatupata, Hakuna paradise nyingine. Hakuna paradise nyingine. Sababu Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye kusaidia. Kwa lugha nyingine, Mungu akipata maisha yetu, maisha yetu yanaweza kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuona Mungu anaishi ndani yetu. Hizi vita zote ziko duniani ni ukosefu wa Mungu ndani ya watu. Tatizo zote tuko nazo hapa duniani ni ukosefu wa Mungu ndani ya watu wake. Kuna kipindi kingine tunajifanya kama tunampenda Mungu, lakini ukichungulia vizuri ni kama vile tunaigiza tu, tunamdanganya. Hivi ni kama vile basi huku tuko tunafukuzwa na kimbilio letu sasa ni kwa Mungu, lakini kuliko tukimbilie kwake tunajichomoa kwake. Hivi tuna akili? Kimbilio letu ni kwake, lakini sasa kuliko tukimbilie kwake tunakimbilia kwa simba, na simba sasa ndio inataka kutumaliza. Hivi tuna akili timamu? Mungu anataka kutawala maisha yetu. Mungu anataka kuishi ndani yetu. Mungu anataka kufanya kazi zake kupitia wewe. Tunaposema uwepo wa Mungu ndani ya watu wake, au wakati tunapotaja watu ambayo tulikuwa tunaona kweli wanabeba Mungu mzima, hatuwezi kukosa kutaja ishara ambazo zinaweza kukuonesha kama kuna Mungu ambaye anaishi ndani ya mtu. Sababu ukikutana naye nawe basi kesho mjue. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanabeba Mungu mzima, watu ambao ndani yao kuna uwepo wa Mungu, watu ambao Mungu anaishi ndani yao, watu ambao Mungu anatawala maisha yao, mtu ambao Mungu anafanya kazi zake kupitia wao, kuna ishara hizi ambazo utaona kwao. Kitu cha kwanza, ukaribu na Mungu kwao. Ukaribu nao kwa Mungu. Karibu wa kweli na Mungu. Karibu wa kweli na Mungu. Haviwezekani Mungu aishi ndani yako kisha ukose kuwa karibu naye. Ukaribu wa kweli na Mungu. Au watu maisha yao bila kuambiwa lolote, utaona kama maisha yao, nguvu zao, kila kitu chote waliinvest kwa Mungu. Ni kama wamechukua maisha yao yote wakamupa Mungu. Ukaribu wa kweli na Mungu, ishara ya kwanza. Ukaribu wa kweli na Mungu. Kitu cha pili, maisha yaliyobadilika. Haviwezekani Mungu aje aishi ndani yako kisha maisha ya kale akose kubadilika. Watu ambao walisema sisi tunaamua kumupa Mungu nafasi aishi ndani yetu, maisha yao walibadilika. Mbele au kipindi cha zamani kuna gisi walikuwa wanaishi, na kipindi cha sasa kuna gisi wanaishi. Maisha yao yalibadilika. Kitu cha tatu, ushuhuda wenye nguvu. Ushuhuda wenye nguvu. Hivi tukisema Mariamu aliishi miaka 24 bila kula, bila kuoga, bila kufanya chochote, haujasikia kama ni ushuhuda wa nguvu? Hivi tukisema kama Moses Korora aliomba, nguvu za Mungu zikaruka kwenye kilomita 4, zikaangusha mapepo, haujasikia kama ni ushuhuda wa nguvu? Sijui kama mko mnafikiria hilo tena. Mimi nafikiri kutoka hapa kufika pale kwa nyumbani kwa mtumishi Isaac, nafikiri kama ni karibu kilomita 3. Kwa hiyo sasa ongeza kilomita saa nyingine.
Nguvu zilitoka hapa zikapita pale kwa mtumishi zikaenda kwenye kilomita 4. Nguvu za Mungu zikamkamata pepo zikaanguka na watu wakaletwa hapo uwanjani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tukisema mtu ambaye yuko Burundi anaomba, unachukua simu unasikiliza audio, unatia imani yako, kupitia imani unapona. Haujasikia nguvu, ushuhuda wa nguvu? Tukisikia mtu alizaa ashachomolewa trompe, haujasikia ni ushuhuda wa nguvu? Watu ambao wako na Mungu ndani yao, Mungu anaishi, Mungu anatawala, Mungu anafanya kazi zake kupitia wao, wana ushuhuda. Hivi unaweza ukatuambia ushuhuda mmoja wako? Upo? Mungu awabariki sana. Angalau tuwe wote sasa. Angalau tuwe wote. Na hapo sasa lengo la Mungu tayari litakuwa limetimia. Kitu cha nne, amani ya ndani yake. Tunapokuwa tunasema amani, watu wengi hapa amani yao yako kwenye masaiti, yako kwenye gari, yako kwenye hela ziko benki, yako kwenye wazazi wao, yako kwenye wa anko. Anko make ni kama dokta au ni kama mtu fulani ambayo kabisa anasimama. Kwa hiyo sasa amani yake yako pale. Tunaposema amani ya ndani yake, hatujamaanisha hela. Hatujamaanisha hela. Tunasema amani ambayo yanatoka kwa Mungu. Mtu anakuwa na amani na hana chochote.
Amen.
Tunaposema amani, tunasema amani ambayo mtu anakuwa nayo, anagonjwa, anakaribia kifo, lakini unamsikia anaimba nyimbo za sifa. Hayo amani yanatoka wapi? Tunaposema amani ni kipindi mtu anaenda wamemtilia kifo, lakini japokuwa kuna kifo mbele yake, ye anajisikia ni amani. Hayo amani yanatoka wapi? Tunaposema amani ni kipindi Shadraka, Meshaki na Abednego waliwaambia kama wanataka kuwatia moto, lakini wakijisikia amani.
Amen.
Tunaposema amani ya ndani yake, tunasema kipindi Danieli walimtia katika shimo ambayo kuna malaya ambayo yako ndani, yanafanya siku tatu hali, lakini Danieli akasema mimi ni amani, acha niende. Hayo ndo amani tuko tunasema anapaswa kutawala ndani yake. Amani anapaswa kuja ndani yake. Shida zipo, lakini sasa amani nayo yapo. Magonjwa yapo, lakini amani yapo. Amefanya siku tatu hajara, tena ni ukosefu wa hela, lakini amani hana kitu. Na anaona gisi sistemu ya kufanya ujanja wake wa karibu akawa mtu ambaye iko na lale, lakini hafanyi na amani. Kitu cha nne sasa hicho kitakacho kuonesha mtu ambaye Mungu ametawala na kuishi na kufanya kazi zake ndani ya mtu. Kitu cha tano, ushindi dhidi ya majaribu. Kwa ndugu, Yesu hajasema kama hatutapitia katika majaribu, yapo na yeye aliyapitia. Hivi haujakutana na mtu anakuchukia bila sababu yoyote?
Amena.
Unamsaidia yeye anakuchukia. Hujakutana na hiyo hali? Unagonjwa, unaomba hauponi. Hujakutana na hiyo hali?
Amena.
Mzazi aliyokuzaa anaamua kukuchukua, uko damu yake anakuchukua. Hujakutana na hiyo hali? Ushindi dhidi ya majaribu. Unapokutana na majaribu unazidi kuwa mshindi. Na kuliko urudie nyuma katika mambo ya Mungu, Jaribu zinakusongesha ushindi zaidi, ushindi zidi ya majaribu. Sita, ujasiri wa kumtumikia Mungu. Hao watu wanapitia tatizo, lakini wanapokuwa wanapitia tatizo ndio wanapopata ujasiri wa kumtumikia Mungu. Ukisikia hao watu nilikuwa nakwambia hizi example nilikwambia kwa watu ambao tunaishi nao tunaona na macho. Ukisikia jinsi walimtumikia Mungu, unaweza sema kweli ni heri kwao kweli wapate mbingu juu walimtumikia Mungu. Wako na ujasiri wa kumtumikia Mungu. Mungu anachohitaji kwako ni wewe. Achana na hela yako kwanza. Achana nayo. Achana na nyumba yako. Ili achana nayo. Achana na akili yako, achana nayo. Mungu kwanza first anachotaka kwako ni wewe. Ni wewe kumupa maisha yako. Hicho ndo kipindi Paulo akasema si mimi naishi, bali ni Yesu anaishi ndani. Si mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Make amefika kwa hiki kiwango, Yesu akaishi ndani yake, Yesu akatawala maisha yake, Yesu akafanya kazi zake kupitia Paulo. Paulo bila kutugusa, bila kufanya tendo lolote, ikiwa na kiitwaye mkiswahili kitutu kivuli, ulikuwa unapona kupitia kivuli chake, hapana mwili wake, kivuli. Mungu kufanya kazi zake ndani ya mtu. Hicho ndio kitu tunahitaji. Mimi na wewe tukieneza vitu ambavyo vinahitajika, Mungu akaishi, akatawala, akafanya kazi zake. Baada ya mwaka kanisa naweza kuwa ni mamilioni na mamilioni, sababu watu ambapo wako duniani wanataka Mungu, wanataka Mungu. Lakini sasa tatizo, kuna kipindi wanakutana na watu ambao Mungu alitawala maisha yao, lakini sasa Mungu hafanyi kazi zake kupitia watu. Unakutana na Mungu ambaye Mungu anaishi ndani yake, lakini Mungu hafanyi kazi zake kupitia. Tunachohitaji ni mtu ambaye anahitaji hivyo vitu vitatu: kuishi, kutawala na kufanya kazi. Make Mungu mzima kuishi ndani ya mtu. Kwa lugha nyingine, Mungu kuishi hapa duniani kupitia mtu. Toe pongezi kwa watu wanainvite watumishi wa Mungu kutoka mbalimbali. Sijui kama mafundisho tunachukua hapa tunabakiana nao kichwa au tunachukua tunaangushia tu hapa hapo tukitoka nje. Kuna mtumishi alifika hapa akasema ukikutana na mimi unakutana na Mungu. Mnamkumbuka? Nani? Yesu. Ukikutana na mimi unakutana. Hajamaanisha kama yeye ni Mungu. Hajasema hivyo. Hajasema kama yeye ni, kuna watu hivi walielewa vibaya. Hajasema kama yeye ni Mungu. Lakini alichokuwa anashuhudia ni sababu Mungu anafanya kazi zake kupitia. Tunachohitaji ni mtu ambaye Mungu anaamua kuchukua kazi zake anazifanya kupitia huyo. Hivi nikiuliza mtu ambaye hana tatizo hapa, labda watoto, labda mimi mwenyewe nasimama hapa nina ombi langu, na usicheke na uko nalo. Tunachohitaji ni mtu ambaye anatimiza hivyo vitu vitatu. Mungu anaishi, Mungu anatawala maisha yake.
Mungu anafanya kazi zake kupitia. Tukipata huyo tunatoboa mashi. Tunatoboa. Ombi langu awe wewe au mimi. Tunatoboa. King Joshua Joseph. Mungu akafanya kazi zake kupitia yeye. Na faida ni kwetu. Watu kutoka mbalimbali waje kuotea moto wa Mungu kwa mahali hapa. Na wakija wataleta wakwao. Na Mungu wetu atajulikana katika mataifa yote. Na utukufu utarudi. Na utukufu utarudi kwa Mungu. Basi hatuwezi kusema ishara bila tukose kusema jinsi gani ya kudumisha uwepo. Hatuwezi kusema uwepo, tuseme ishara za uwepo, kisha sasa tukose kusema jinsi ya kudumisha uwepo. Na muda ushaisha, kama nitakatia katikati. Jinsi ya kudumisha uwepo wa Mungu. Kitu cha kwanza, maombi ya kila siku. Maisha ya maombi. Au watu wote nilikwambia wametia maisha yao wakainvest kwa maombi. Kumbuka tunapokuwa tunasema maombi ni njia ambayo Mungu alitia ya kuwasiliana na watu wake. Tafsiri ya maombi sio hiyo tu, nimetia tu kama katirika moja. Tafsiri ya maombi inazidi kuongea na Mungu. Lakini moja ya tafsiri ya maombi ni njia ambayo Mungu alitia ili akaongee na watu. Kwa hiyo sasa hauwezi ukaishi na mtu ambaye hamuongei. Kama hamuongei, mnaishi naye vibaya. Unapaswa kuwa mtu sasa aliinvest maisha yake kwa maombi. Wandugu, tunapokuwa tunasema maombi, sio hivi tunakuja hapa, si Sunday, sio siku ya nne, sio ile siku ya tatu. Tunapokuwa tunasema mtu kuishi maombi ni maisha yake. Upo nyumbani. Yaani hapana wewe na mtu mwingine, wewe na Mungu. Hivi nikiuliza watu ambao walimjengea madhabahu nyumbani kwao, sijui kama vipo, zamani vilikuwa vipo. Mtu alikuwa anaokoka ni mume na mke wanatia madhabahu ya Mungu nyumbani. Kila siku wanaomba, mbele ya kulala wanaabudu, wanaomba, wanaimba, kisha wanaomba, wanalala sana. Sijui kama kipindi hiki vipo. Kwani vipo? Mungu anachotaka kwenu ni hicho, uwepo wake ndani ya nyumba. Sasa Mungu aliwabariki, mkaja hapa wakabariki ndoa, make sasa ndoa imeunganishwa na Mungu. Kwa hiyo sasa, lakini ndani ya nyumba yenu hakuna uwepo wake. Kwa nini? Make aliyewapa nyumba mmemfukuza kwa lugha nyingine, hayupo. Mungu anachotaka ni pale nyumbani kwako umutilie madhabahu mbele ya kulala, umwabudu. Imbe hata nyimbo moja ya kusifu na kuabudu, baadaye hapo uombe na kusoma neno la Mungu. Ufanye ibada ndani ya nyumba yako. Chukua watoto wako wawili watatu. Hivi sasa watoto hatukuwazoeza kupenda Mungu wakati ni watoto. Utamuweza shafikisha venta miaka 20, utamuweza? Stress atakutia stress. Fundisha mtoto kuomba wakati ni mtoto. Miaka 2, 3, 4, 5 anaviona nyumbani. Naye maisha yake atakuwa hayo hayo. Wewe unataka abatizwe ashafikisha 25, hata kubali. Stress. Uwepo wa Mungu ndani ya nyumba zenu. Mtile madhabahu. Watu sasa hao walichukua maisha yao wakainvest kwa maombi.
Watu hao wanaishi kwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Watu hao waliishi kwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Iweni ndani yangu nami niwe ndani yenu, na chochote sasa mtakachokiomba mtapewa. Lakini awe ndani yetu nasi tuwe ndani. Kuna mtu hapo nakuta hajampa maisha yake Yesu na anamuomba sasa. Unamuomba sasa kwa njia gani? Kama hamjampokea Yesu na unaomba kwa jina gani? Kwa njia gani? Unapaswa kuomba wakati kwanza unajua wewe ni mtoto, unaomba baba yako. Hivi Satani mimi nitamuomba kitu anipe cha kunimaliza? Atanipa cha kunimaliza. Sababu hatuna umoja naye. Nikijua hiki kinatoka kwa Ibilisi, make nakufa. Cha kunimaliza. Ujue sasa na kuomba Mungu, unapaswa kuwa mtoto ambaye anaomba baba yake. Watu hao, nilikuwa nasema kama watu hao walikuwa watu ambao wanasoma neno la Mungu na kulitafakari. Tatu, walikuwa wanatii sauti ya Roho Mtakatifu. Kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Hivi kitu ambacho najua vizuri, watu wengi hapa kuna vitu Roho Mtakatifu aliwakataza, mkasema hapana, hatuwezi kuacha. Na unataka sasa Mungu aishi ndani yako na atawale maisha yako na afanye kazi zake kupitia wewe. Ina maana usikii sauti yake. Akikukataza acha hichi, unasema nafanya, na unataka sasa afanye kazi zake kupitia wewe. Havitoki. Watu hao walikuwa wanatii sauti ya Roho Mtakatifu. Hivi unajua kama Roho Mtakatifu mimi anaweza kunikataza kitu na sio dhambi kwako akaruhusu. Sio dhambi. Wewe unaruhusiwa, lakini mimi akanikataza. Kutokana na nini? Na kitu ambacho aliniitia. Akasema wewe haruhusiwi kuvaa nguo hii. Wewe haruhusiwi kufanya kazi, na kazi hiyo sio dhambi. Lakini kama mimi siruhusiwi. Watu hao walikuwa wanatii sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa na wewe unataka Mungu kufanya kazi zake kupitia wewe, tii sauti ya Roho Mtakatifu. Anapokukataza hiki, acha. Kitu cha nne, watu hao waliamua kuishi maisha ya utakatifu. Waliamua kuishi maisha ya utakatifu. Wakajitenga na dhambi na kitu ambacho kinafanana na dhambi. Wakasema sisi maisha yetu tunampa Mungu ayaishi. Na Mungu akaja akafanya kazi zake kupitia hao watu. Tunahitaji kuona watu ambao Mungu anafanya kazi zake kupitia hao, nasi tutapata faida. Ninavyokuombea awe wewe, mimi mwenyewe najiombea. Na akiwa mimi ni faida kwa nchi yangu, ni faida kwa familia yangu, ni faida kwa watoto wangu, ni faida kwa kanisa ninaloliombea, ni faida kwa mazingira. Kwa hiyo sasa ikiwezekana akawa mimi na wewe, vinaweza kuwa vizuri sana. Mungu anatamani kukaa ndani ya watu wake na kutawala maisha yao. Ndio kitu Mungu anataka. Mungu anachokitamani ni kukaa ndani ya watu wake na kutawala maisha yao. Mimi hivi kuna kipindi kwa nafikiri samahani, mimi kama niko hapa Roho anachofungua kusema na kisema tu hivyo hivyo. Kama uko ndugu, vinakutizama tu. Sababu wewe siwezi nikakuogopa kuliko Mungu. Na wewe hauwezi kunifanya chochote, Mungu anaona. Kwa hiyo sasa nimuogope nani? Ndani ya kwaya yetu Kuna mtu nasikia anakwambia bwana, mimi naomba ruhusa. Mwa hizi siku naona hali haiko fresh. Kwa hiyo sasa kupitia hiyo hali akaja kashinda ndani ya kazi yake. Muda wa mazoezi sasa saa 11. Bwana, mimi niko na ruhusa. Anaenda nyumbani. Hao ndio Mungu anatafuta.
Atafute hao.
Yaani mimi ni mgonjwa, lakini sasa magonjwa yako hakuna shida ukishinda kwa kazi. Yaani kuanzia saa 2 kufika saa 11 ni saa 10 na ngapi? Labda kama 9, 10. Kwa hiyo sasa magonjwa yako afadhali yatumike zile saa 10, lakini hii moja ya mazoezi permission. Na baadhi yao sasa, na baadhi yao ndio wako kwa maombi. Mungu, usitoke hapa sawa. Usitoke huko nafanya nini? Wewe ndio wa kutoka. Wewe ndio wa kutoka. Tusemeshe ukweli. Sasa Mungu hivi akisema kuacha, atakuacha kwa lengo gani? Hivi wewe ukitoka, Mungu atakuwa anakosa nini? Faida, yani faida ya Mungu atakuwa anakosa nini? Mungu anachohitaji ni uwepo wake ndani ya watu.
Usisahau yote, sema yote baba.
Mungu anachotaka ni hicho, uwepo wake ndani ya maisha yako. Tawi haliwezi kupata matunda kama haliko ndani ya mzabibu. Ndio vile na wewe hauwezi kupata matunda lolote kama hauko ndani ya Kristo. Iweni ndani yake, nawe awe ndani yako. Kwa hiyo sasa utapata matunda na chochote utakachokilomba utapata. Tuna mafundisho siku ya nne. Mafundisho siku ya nne. Unataka kumjua Mungu sana, Biblia usomi, kwenye mafundisho haufiki. Mtakutania wapi? Site. Na kusaiti tunapitaka. Iwa, maneno tunayasikia mnakuwa mnaongea nini? Hakuna uwepo tu tunajua. Yaani kuibada siku ya ile mafundisho haufiki. Unaona? Kisha sasa unamtaka Mungu kumjua sana. Na nyumbani kwako hakuna madhabahu yake. Hivi mnakutania wapi? Na neno la Mungu hausomi. Na unataka sasa Mungu akutumikishie mambo yake. Kwa njia gani sasa? Maombi ya kila siku, kusoma neno lake na kulitafakari, kutii sauti ya Roho ya Mungu na kuishi maisha matakatifu. Mungu anachotaka kwako, Yesu anachotaka kwako ni kuja kuishi hivi. Yesu akiwa ndani yako, muda wa kufanya kazi kweli angebakia pale kwa kazi? Yesu angekuwa yeye ndo anaishi maisha yako. Una shida pale kusaluni, ile saa ya maombi, kweli Yesu angebakia pale? Mimi nafikiri kwanza Yesu, kwa mfano Yesu yeye angekuwa anaishi ndani yake, na huyu muda wa kuabudu anaweza funga kazi zake hizi saa 2, akafunga kazi zake akaacha kuabudu na watumishi na kila kitu, akasema kazi ni ya Mungu na kazi yangu inapaswa kumwabudu Mungu. Useme hivyo, lakini Mungu haendi kwa mpango wako, anaenda kwa mpango wake. Wewe upende usipende, mambo ya Mungu ni yako clear. Kama uwezi pako wenyewe waliweza. Na kama ulishindwa usiseme watu, kitu kilichokushinda sema mimi nilishindwa, wengine waliweza.
Hivi yale mabuilding yako kule nyumbani ni yetu. Mtu nakuta iko na kampuni anatumikisha watumishi 5,000 na Sunday ikifika watumishi hawatumiki. Kwa hiyo sasa wewe ushajenga makampuni ngapi? Na unatumika siku zote. Kwa hiyo sasa ni kama vile kutumaini kazi yako. Kwa ndugu, tuwe clear. Kama tulishindwa, pako mtu aliweza. Na sasa nikwambie, pako watu wako na vitu vinalala ndani na nje. Franga ni hivi, lakini kifo chao wanajinyonga. Wanajinyongea nini? Mali za dunia si walizipata. Kwa nini sasa wajinyonge? Walikosa yale amani.
Amen, amen.
Amani hayatokani na franga uko nazo. Amani hayatokani na kazi uko nazo. Amani hayatokani na kitu ambacho ulitia imani kwacho ambacho sio Mungu alikileta. Amani yanatokana. Yesu akasema, kaeni ndani yangu. Tawi haliwezi kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu. Kwa hiyo sasa ndiyo we unakaa ndani yake. Sasa yeye, tatizo liko hapa. Wewe ni vizuri tunajua unakaa ndani yake sababu uliamini. Sasa yeye naye sasa anakaa ndani yako. Tunachohitaji ni Yesu kukaa ndani yetu, na Mungu awabariki sana. Amen. Nilikuwa napenda tuombe. Simama. Basi nawezekana. Hitaji lako ni kuona Mungu anakaa ndani yako, lakini kuna vizuizi. Wewe unapenda, lakini kuna vizuizi. Basi omba Mungu atoe kizuizi, uwepo wa Mungu ukarudi ndani ya watu wake. Mungu anachohitaji ni wewe, hana shida na mali zako. Utabaki unatumika kazi zako, hela yako utabakiana nayo, lakini anachotaka kwako ni wewe. Bandugu, haya mambo ya Mungu hata kama tunayachezea, nataka nikwambie, Mungu akipata hata watu watatu, dunia naweza kaimaliza kabakiana nao watu watatu. Hivi na tunabishi. Kipindi cha Noa watu walikuwa hivi hivi, lakini Noa tu ndo aliokolewa. Kwa hiyo sasa kama umpi roho yako, nafsi yako, maisha yako akatawala, basi Yesu yuko karibu kuja. Nawe sasa utakuwa kama lile tawi ambalo halikuzaa matunda. Neno la Mungu linasema tawi hilo linakatwa na kutupwa na kuchomwa ndani ya moto. Basi muombe Mungu, kama kuna vizuizi ambavyo vinasababisha yeye asiwe ndani yako, basi akavitoe na uwepo wa Mungu ukadumu ndani yetu. Baba Mungu, wewe ni mtakatifu, uko Bwana majeshi. Wewe ni Mungu mzima ambao uliumba mbingu na nchi. Tunachohitaji kwa siku ya leo ni kutawala maisha yetu. Tunachohitaji kwa siku ya leo ni kuishi maisha yetu. Tunachohitaji kwa siku ya leo ni kufanya kazi zako kupitia sisi. Utawala wako uje, kazi zako zikafanyikiwe ndani yetu. Ndani yetu wewe ukaishi Bwana. Tizama watu wako, watu wako wa Mungu, watu wako wa Mungu. Toa kila kizuizi ambacho kinachofanya usiishi ndani ya maisha yao. Toa kila kizuizi chochote kinafanya usitawale maisha yao. Toa kila kizuizi chochote kinafanya usifanye kazi zako kupitia wao. Mungu, tunasarenda, tunasarenda, tunasarenda. Tunatoa mikono kwenye vizuizi, tunatoa mikono kwenye akili zetu, Tunatoa mikono kwenye ufahamu wetu ambao haueleweki. Tenda unachokifanya ndani yetu, tenda unachokifanya, unachokipenda ndani yetu. Tukawe watu wako, tukawe watu ambao unamiliki, tukawe watu ambao watu wengine wakituona wanakuona wewe, tukawe watu ambao watu wengine wakiona wanaona msalaba, wanaona kufa na kufufuka kwako. Tunachohitaji ni wewe. Njoo, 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 tawala, tawala, gusa, gusa, Roho Mungu, gusa, gusa, gusa watu wako waliokuwa na mioyo ambayo ilitekwa, waliokuwa na mioyo ambayo Ibilisi alikamata kwa kuonyesha ufahamu ambao haueleweki. Mungu, chachua, kata minyororo, kata minyororo kwa ufahamu, kata vizuizi, kata kila sababu yote, kata Mungu, kata, chukua mioyo ya watu, chukua mioyo ya watu, tawala Mtakatifu, gusa, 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 la gusa, gusa, gusa mama huyu, gusa baba huyu, gusa kijana huyu, gusa mtoto huyu, gusa, gusa. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Roho. Rudisha kilichopotea, fanya kazi zako kupitia sisi, tawala maisha yetu na waishi. Asante Mungu, tunasema asante Baba, tunasema asante, tunasema asante, tunakurudishia heshima, tunakurudishia heshima, tunakurudishia sifa, tunakurudishia.